Ulisema Stare Gharama iliwakutanisha Alikiba na Diamond katika ile ngoma. Leo hii hawa watu ni kama wana ushindani fulani hivi. Unawishi kutamani siku moja kufanya ngoma na Nasibu?
Mimi bwana simshikishi mtu ngoma mpaka nijue kama ana fit kwenye ngoma ama hafit.
Ni vigezo gani ambavyo unavitumia?
Nikishaandika ngoma mimi simshikishi mtu mpaka niandike, mpaka nichore nijue kama hii ngoma ndio lazima niingize verse yangu. Afu wakati nasikiliza hii ngoma na zoom sasa huyu fulani kama kwenye mpunguza nilikaa we naye akataka kuingiza ngambia naye yumo hawezi kukaa, Mnyang'unya kaa. Yaani sio kama Nay msanii mbaya, lakini nimeona tu Nay kuna ngoma ambayo katika EP yangu pia Nay yupo katika ngoma yangu. Kwa hiyo Nay pia yupo. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba kuna ngoma ambayo Nay amefit, amekaa. Kwa hiyo nikipata ngoma ambayo Nasibu anaweza kufit, nawaambia hataweza kunipinga, lakini kwenye hii EP hamna ngoma ambayo imefit.
Captain, tumalize. Umekuwa ukibezi sana upande wa Kings Music kwa maana ya Alikiba, lakini pia sasa hivi tumekuwa na ukiwa na base na upande wa Konde Gang kwa maana Harmonize. Hatukuoni ukiwa una role ama una band upande wa Wasafi. Mnahisi damu zenu ama vitu fulani vya viendana?
Achana na mambo ya damu bwana. Mambo ya damu, mambo ya ndio mnakuwa wachawi hivi, mambo ya damu, si damu haziendani, si damu. Cha msingi mimi Alikiba ni ndugu yangu kabisa. Mimi Alikiba ni mimi kila siku ya Mungu lazima tuonane naye, yani kasoro Jumamosi na Jumapili tu. Na Jumamosi na Jumapili nategemea. Mmoja akaamua kwenda kumshika mwenzake inawezekana. Mimi Alikiba ni ndugu yangu kabisa. Mimi Alikiba sio rafiki kabisa. Ni ndugu kabisa. Mimi naweza kugombana na mtu yoyote kwa sababu ya Alikiba. Alikiba ni ndugu yangu ambaye kila siku lazima tuonane, tupige story, tujue kiko wapi, yani kwa ni ndugu yangu. Lakini point kubwa ni kwamba Harmonize ni kwenye kufanya naye ngoma ameonyesha heshima kubwa na naona kabisa kwamba Harmonize ni mtu ambaye hana tatizo. Yaani mimi sidhani kama hata wanagombana nao, sijui hii, yani sijui wala ugomvi unatokea wapi. Mimi najua kama hao wao watakuwa na tatizo kwa sababu kwa moyo ambao mimi amenionyesha. Unajua mimi kama mtume najua kabisa kama huyu miausho, huyu sio miausho.
Kwa mimi Nasibu ni miayusha.
Seme Nasibu yule. Kale kwa Konde Boy kwa Nasibu tu.
Konde Boy na
Ana vitu vingapi vya kufanya? Amerekodi na ameniambia ngoma ni kubwa. Tumpe director fulani. Director akapigwa simu nataka milioni 9. Nikamwambia Harmonize, sikia nikwambie nyimbo inatoka bila video. Sitoi milioni 9.
Tunda. Kwa nini unataka kutoa milioni 9?
Sitoi milioni 9 bana, wewe kwa muziki gani?
Muziki ni uwekezaji, tunaona wakina Diamond, wakina Alikiba, Harmonize wanafanya video milioni 30, milioni 50.
Ana sehemu yake. Ndio maana wanawekeza Mo tofauti na wanawekeza Jumanne Bakari wa Manzese. Tunda kubwa ni kwamba EP hiyo itakuwa na ngoma 7. Kuna ngoma nimeshikisha Chidi Benz, kuna ngoma nimeshikisha Darasa, kuna ngoma nimeshikisha Harmonize, kuna ngoma nimeshikisha Alikiba na kuna ngoma nimefanya mwenyewe, na ngoma ya mwisho nimemshirikisha Spark. Inaitwa Nipe Ripoti Remix. Ametoka jela, hajui chochote kinachoendelea, maskini ya Mungu, nampa habari zote.
Kwa nini Spark afu kwa nini Nipe Ripoti Remix ni ngoma ambayo ilihiti zamani sana?
Sasa utamani kusikia ametoka jela afu hajui chochote, usisikie kuna vitu vingi vimepita hapo.
Instagram, TikTok.
Kuna vitu vingi vimepita hapo. Yeye ametoka jela hajui kama Bonge amefariki. Ametoka jela hajui kama Magufuli hayupo. Ametoka jela hajui rais ni Kikwete mpaka sasa hivi. Kuna vitu vingi ambavyo tumevidiscuss. Tumemshikisha Kala Jeremiah, ni bonge moja la ngoma ambayo ukisikiliza inakurudisha nyuma na inakupeleka katika usasa sasa hivi. Ni ngoma moja kubwa amefanya touch. Ni ngoma kubwa sana ambayo ukisikiliza utaenjoy zaidi.
Tumeona umetaja wasanii wa hip hop. Kwa nini umeamua kuwapa nafasi kubwa sana wasanii wa hip hop?
Yeah, wasanii hip hop ni Darasa pamoja na Chidi Benz. Chidi Benz ni mtu ambaye bila Chidi Benz nisingekuwa kapteni na Bongo Flava TUNDAMAN. Ni mtu ambaye nimemshirikisha kwenye Neila, amefanya mpaka sasa hivi vyombo vya habari mnanihoji kwa sababu kujua huyu jamaa ni mwanamuziki na Chidi Benz ndio amepiga verse mule. Kwa hiyo namheshimu na naheshimu sana mchango wake. Ndio maana nikaona kwenye EP kutoka bila Chidi Benz itakuwa sio sahihi. Kuhusu Darasa ni mtu ambaye nimemlea. Darasa ni mtu ambaye nimemlea. Yani yuko pale AM Record, ni msaada wangu nimemsaidia sana. Nimeona sasa hivi ana impact, anaweza kufanya kitu katika hiyo ngoma, nikamshirikisha hiyo ngoma na ngoma kubwa. Kuhusu swala la Harmonize nilikuwa na dream ya kufanya na Harmonize kwa sababu ni mtu anayefanya vizuri na sio mtu mwenye majigambo ya kufanya kwamba ya kuwa snitch watu kama sisi, watu ambao tumemzidi kiumri, tumemzidi kiustar pia kimuziki kinini, yani unajua ile, kwa sababu mimi nimekuwa star, yeye anajiita shule, yeye Harmonize. Kwa hiyo nimemtumia verse saa 8, amenitumia ngoma saa 10. Ni kitu kikubwa, ameniheshimu sana. Nikamwambia Katika wadogo ambao naweza kuwapambania, naweza kupigana na watu kwa sababu ya wadogo wao, ni wa kwanza ni Harmonize.
Inakuuma cha Tunda ukiona msanii anakusnitch ama anawasnitch wasanii ambao wamemtangulia?
Ni adabu tu, kila mtu kakulia kwenye mazingira yake. Kuna watu wametokea Temeke, kuna watu wametokea Sangalunyese huko, kwa mtu kwa heshima tu. Kuna mwingine hana heshima tu, hata sio mimi, hata babake mdogo anaweza kumtia vibao. Kwa kuna watu wako hivyo, huwezi kuwabadilisha, lakini tabia huwa kama ngozi, haibadiliki. Kwa hiyo mimi mtu akinisnitch naona baridi tu. Na nisnitch kama mimi nani? Mimi naendelea na maisha yangu, nafanya vitu vyangu, napata kipato changu, inshallah Mwenyezi Mungu anasaidia.
Lakini kwa upande wako tuzo za mwaka 2021 za TMA ulizichukuliaje? Na kumekuwa kuna maneno mengi sana kuhusiana na tuzo ya heshima. Watu wengi walitegemea kwamba wasanii waliokuwepo kwenye game kwa muda mrefu sana wangepata ile tuzo, lakini haikuwa hivyo. Wewe una maoni gani kuhusiana na hilo swala?
Heshima ziko za aina nyingi sana. Heshima kuna shikamoo baba, heshima. Kuna niko mtu kwenye basi akampisha mtu kwenye kiti pia heshima. Kwa hiyo heshima ziko za aina nyingi. Kwa hiyo huwezi ukachagua wale kwenye Nasibu kwa kwenye heshima sio kitu kibaya. Maana tumeona pia ametuheshimisha. Kwa hiyo haijafanya kitu kibaya. Ni kwa hiyo kumsahau Marehemu Dandu ambaye ndo ameanzisha hizi tuzo akapewa Nasibu, lakini watu wameangalia this time Dandu anafanya nini na this time Nasibu anafanya nini. Kwa hiyo sio kitu kibaya kumpa Nasibu.
Lakini
Lakini kumpa kwenye heshima ni kwamba wameangalia vigezo, wameangalia, wameona anafaa kwenye heshima, wamempa heshima. Siwezi kuzijadili sana kwenye hilo kwa sababu sikujua ni heshima gani waliochukulia, waliokaa kuifikiria ni heshima gani. Ndio maana kwa mfano kuna heshima nyingi. Kuna heshima mwingine anamkia mtu anapiga magoti, kuna mwingine anamshika mkono kitu bwana shikamoo baba. Kwa hiyo heshima sikujua amechukulia kwenye heshima gani, lakini kikubwa kama tuzo ya heshima mpewa mtu, tuna discuss nini sasa?
ungepewa nafasi ya kuwa kwenye dawati la tuzo hizo hizo kwa mwaka 2022, yani mwaka ujao utakapotolewa, wewe utachangia kitu gani au kutakuwa kuna marekebisho gani tofauti na ilivyofanyika mwaka huu?
Unajua hamna kitu ambacho kinakosa kasoro, kwa sababu sisi tuzo zetu, mimi nilichukua tuzo 2010 nipe ripoti nyimbo bora ya mwaka. Lakini pia kuna maneno, nyimbo bora ya mwaka ingekuwa sio 20% sio nini. Kwa hiyo yani maneno lazima yawepo, lakini kitu kikubwa ni kwamba katika kuchagua ngoma, katika kuangalia nominees nani anafaa nani hafai, hata nyie hapo ni watu muhimu sana, kwa sababu nyie kila habari haiwezi kupita dry bila nyie kujua. Kwa hiyo nyie pia ni watu muhimu sana ambao mnaweza. Presenters wa radio na TV pia wanajua nyimbo gani inaombwa sana, nyimbo gani haiombwi sana. This time imekuwa tuzo zimekuwa za serikali, kuna watu wanaye washikaji zake watu wa serikalini. Kwa ukisema hapa sasa kwa kesho kwa Central na jela. Kwa cha msingi swala jamani tuliacheni.
Tuliona.